Sifa zote za ujenzi wa nyumba nzuri wanazo Danube Home. Hapa ndio utapata vitu vyote vizuri vya ujenzi wa nyumba za kisasa. Karibu GSM Mall, Pugu Road, Dar es Salaam.
Kuna umuhimu sana kuwapa vijana wetu support as government. Tutawasaidia tu kupenetrate kwenye haya makuta, maana ni makuta ya utajiri yale. Ukibeki breakthrough tu hapa. Kwa hiyo lengo letu kubwa pia to create millionaires, vijana wetu wametaji. Hao vijana ndio ambao hapa hata kama watakuwa na maisha ya kutumbua, utumbuaji wao ndio unatuletea kodi, wataufanyia hapa hapa, sio watumbue watu wa nje wanapeleka kujenga kwa hata kaweza kuweka na nyumba ndogo nyingi, lakini katawajengea nyumba hapa hapa. Tunaendelea. No, this time kwa kweli inabidi tukae chini na wenzetu katika copyright regime tuangalie ni kitu gani kimetushinda sisi wa Tanzania leo. Vijana wetu wanashindwa kufaidi kutokana na ubunifu wao. Kutokana na ubunifu wao. Na mimi nilichofurahi sana, ndio maana nasema kwamba kwa kweli inabidi tukae tu. Nimefurahi kwamba sekta sanaa mna mpaka kuna kitengo pale, niambia katibu mkuu kwamba mna kitengo cha kusimamia haki za wasanii. Kama tuna kitengo, mtataka kukaa kuuliza mmesimamia vipi? Mmesimamia vipi? Kama golikipa maybe wewe umesimama katikati tu, magoli yanapigwa tu pembeni. Sasa umesimama vipi? Kwa hiyo tutakaa tuelewane tumesimamia vipi sekta. Na naomba wasanii wote nchini wawe tayari kutupa ushirikiano, wasiwe na hofu. Sisi na timu yangu yote tupo kwa ajili yao. Tupo kwa ajili yao, na tunapokuja na mabadiliko wasije wakafikiri mabadiliko pengine ya kumsaidia Mwakyembe. Hapana, haya ni masaidia kuwasaidia wao wenyewe, ili ndani ya miaka mitatu iliyobakia chini ya serikali ya awamu ya 5 taifa lijue kweli tumefanya kazi ambayo ina manufaa. Na tutajitahidi sana kila tunapokwenda mikoani na tunasema mikoani kwa sababu tuko hapa capital, mikoani Dar es Salaam, kwa sehemu zingine, kuongea na makatibu tawala wa mikoa, watenge ardhi. Hii nchi sio kila sehemu tu ni kujenga, watenge ardhi kwa ajili ya bidhaa za sanaa na utamaduni. Maana nchi yetu is a tourist destination, one of the major tourist destinations in Africa. Kwa hiyo watu wanapokuja wengi jioni, ametoka Mikumi, ametoka wapi, jioni anataka kutembea kuangalia sanaa, vitu vya utamaduni vya Kitanzania, maeneo yawepo. And we are very rich katika eneo hilo. Tumekuwa tajiri. Nimalizie tu kwa kuongelea sekta ya michezo. Mimi kwanza niseme tu kwamba wiki hii imekuwa very productive and extremely inspiring kwa wizara yetu, ambapo tumeweza kuzichapa timu mbili za nje. Sawa ni michezo lakini michezo ya kimataifa ile, lakini ya kirafiki. Ile siku tunacheza na Botswana, naibu waziri nilikuwa nakupigia pigia kwamba sijui tuende wote tukaibike pamoja, maana nilikuwa nimefika pale nasema Mungu, sasa hii sio nzuri, unaingia tu hapa halafu unachapwa. Na hao rafiki zangu hapo wangeandika stories za ajabu huko. Katuletea mikosi Mwakyembe hapo. Kwa hiyo na nikawa namwambia kijana Samatta bana, very briefly pale, jamani, hebu
Nilindeni.
niwe nakuja, maana nilikuwa nakwenda sana mimi napenda mpira sana, lakini nilikatishwa tamaa na kule Tanzania kuwa kile kichwa kile alichokisema Mzee Mwinyi, kichwa cha mwenda wazimu, yani kila mtu anakuja kujifunzia hapa kunyoa. Sema sasa kuna haja gani kwenda? Unajua naenda kule kufungwa, unaenda kuangalia kitu gani? Basi mnabakia tu kuwa mashabiki wa Manchester, Arsenal na timu za nje. Ndio maana kuna ushabiki mkubwa mno hapa nchini wa timu za nje, kwa sababu haturidhiki na kiwango chetu hapa chini. Lakini hatumlaumu mtu. Ni sisi wenyewe wajibu wetu mkurugenzi kuhakikisha kwamba tuna create the requisite conditions kwa kuweza Mchezo kwa mfano wa mpira, michezo mingine nchi hii kuweza kuthaminika na kutuletea sifa. Unajua kama taifa haya ndio maeneo ambayo hatuwezi kuyakwepa. Tunaweza kuyakwepa kasema na umuhimu, lakini umuhimu wake utabakia pale pale. Umesema hii wizara imebeba majukumu mazito sana, mbona kata across jamii. Maana ukiangalia kila sekta hapa, kila eneo lako, katibu mkuu, limebeba watu wa aina mbalimbali, ni almost nchi nzima. Ukiangalia michezo inabeba watu wa aina mbalimbali. Kuna umuhimu kwa kweli tulifanyie kazi zaidi hili swala, na mimi nasema tuende pamoja, tutakaa pamoja na uongozi tuangalie jinsi gani ya kuweza kutenga maeneo ya michezo kwenye kila mkoa na kila halmashauri. Na mimi bado naamini kwamba huwezi tu kaibuka kuwa taifa la michezo bila kuwekeza, na hatuwezi kuitegemea serikali 100%, haiwezekani. Lazima tu motivate private sector inayo iwe na interest ya kuweza kutusaidia. Mimi na uhakika private sector iko tayari, lakini sisi lazima tuandae mazingira mazuri ya kuweza kueleweka. Mimi angalia mchango mkubwa ambao private sector imefanya katika mchezo wa mpira na michezo mingine ni kubwa. Kuna akina Azam FC wote initiative ya private sector. Kwa hiyo kuna umuhimu sana tuweke hayo mazingira mazuri. Kwanza kuhakikisha kwamba tunahamasisha michezo kupitia wenzetu wa TAMISEMI mashuleni na vile vile Wizara ya Elimu mashuleni. Tulishaliacha hili sana swala. Sasa hivi kwa kweli twende pamoja na wenzetu, na mimi uzuri wake tu ni kwamba na sijaona mlango wa waziri wote ambaye wasigongi hodi, na mimi wasisubiri appointment, tutaenda tu tutagonga hodi, tutawasumbua. Na wenzangu wanajua napenda sana kugonga hodi, tutaenda tutamaliza hapo hapo. Lazima wenzetu wawili TAMISEMI, Wizara ya Elimu, tukae nao kuhamasisha michezo mashuleni. Huko ndio tunawapata wakina Filbert Bayi, huko ndio tunawapata wakina Samatta. Hawajitokezi tu, inabidi waandaliwe vizuri. Miaka hii ya nyuma ile wakina Nyambui wanajitokeza, Mwinga Mwanjala, tuko kwenye kimataifa. Hapa katikati sio ka upepo ka shetani gani kamepita, hatusikii kokote. Lakini ukiangalia Watanzania ni watu wa michezo bwana. Kwa hiyo mimi na uhakika tutafika mbali, lakini tunahitaji tu kujipanga, na nafikiri kuna umuhimu sana vile vile kuimarisha utendaji wa Baraza la Michezo la Taifa ili michezo yote ipewe kipaumbele, isiwe soka tu, siwe taifa la soka tu. Maana tunatamani kweli tugeuke kuwa Brazil, lakini sasa Brazil nao sio kwamba wamekazania soka tu, na michezo mingine wako very active. Kwa hiyo na michezo mingine tuipe prominence. Na nimalizie tu kwa kuwaomba wadau wote wa michezo, jamani, watupe ushirikiano, watupe ushirikiano. Na niongezee tu moja kwamba sasa hivi kuna katimu ketu ka vijana ka Serengeti kale, ndio katimu pekee kametupa hope wa Tanzania, kametuonyesha mwanga, kumbe we can do it, tunaweza tukafika mbali. Nafikiri kwa mara ya kwanza katika miaka 37 haya mafanikio ambayo Serengeti sasa anaenda Afrika Magharibi, tumefikia Watanzania wote wote, sio serikali tu, wote tuna wajibu wa kuhakikisha kweli Serengeti tunaifikisha mbali. Mimi lengo langu sio Gabon, lengo langu ni kwamba twende India, si ndio? Itakuwa Novemba hiyo, itakuwa Novemba. Yaani Gabon tunaisha kwenda, sisi tunakwenda, lakini lengo letu ni kwenda India kwenye fainali. Na kwenye hili sitaji kuficha, nitaona viongozi wangu wote wakuu wote tushirikiane kuhakikisha kwamba kwa kweli Serengeti Inafanikiwa. Hataki kwame kwame. Nimepata bajeti nimeletewa hapa. Oh, waziri, bajeti kubwa sana, nikajua itakuwa trilioni. Ah, wapi bana, mimi naomba tu kwanza niwapongeze sana TFF na wadau wa michezo nchini, wameunda kamati maalum kwa ajili ya Serengeti Boys kuhamasisha, kukusanya michango, iko chini ya huyu mtangazaji Charles Hilary, na wengine akina Kitenge mle wamo, tuna wanamuziki nguli mle mle pia mmewaweka mle.
Charles Hilary,
Nimefurahi sana akina ya okay, ndio, na nimefurahi sana mmewaleta mpaka vijana wangu wanamuziki wamo mle,
na West Ham wapo part of Diamond, Alikiba.
wakina Diamond, wakina Alikiba. Tena nafikiri alikumbushe mkurugenzi anayehusika au vijana ni waite hapa Dodoma, na sitaki kusikia sikia mara mwingine anasema oh, unajua wale hawakai pamoja, hakuna lolote. Ya, mi baba yao watakaa pamoja. Kwa hiyo hapa tu kwenye mambo ya taifa hapa. Mimi nataka kuona, nimeambia oh, unajua ni muda mfupi. No. Hakuna muda mfupi, swala la kitaifa hili. Hii swala lazima tulifanikishe. Kila mtu tutahamasisha achangie. Kila mtu, ndugu zangu waandishi wa habari, hata nyie tuchangie. Hatujasema milioni 10, hata ukitoa shilingi 1000 umechangia. Kila Mtanzania achangie something. Tutakuwa mimi napenda, nimeiambia timu bwana, kuna vitu na propose pale. Nitaka hata t-shirts zitoke wiki ijayo nikipata hela mahali kwa mimi nimeichangia Serengeti. Je, wewe? Lazima we have to do, it should be a national campaign. Ni michezo tu ambayo inaondoa kabisa mipaka mipaka, divisions za Watanzania hapa. Sehemu zingine oh, siasa humu mwingine ananyosha vidole viwili, mwingine kimoja, mwingine sijui saba, hayo ya huko. Lakini michezo ndio inaotuunganisha Watanzania. Juzi wakati niko National Stadium nilifurahi sana kukuta goli lile la pili limefungwa kwa stadi sana na Samatta. Watu wanakumbatiana pale, nashangaa wa Chadema nakumbatia wa CCM wamesahau kabisa itikadi pale. Nikasema hii kumbe itatusaidia. Jamani, nawashukuru sana, sichukue muda wenu sana.